Tatu ya tarehe 13 mwezi wa kwanza 2020. Mimi naitwa Faridi Milaji. Kumbuka hiki ni kijiwe cha soka ambacho tutakujuza masuala mengi kemkem ya soka. Kubwa ni Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, Mtibwa dhidi ya Simba. Tutazungumza hapa, niko na Kili. Kili, mambo vipi?
E bwana, poa.
Tuanze na hapo. Kili, leo ni fainali ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Mengi yametendeka. Toka tuanzie kwenye nusu fainali. Azam dhidi ya Simba, Mtibwa dhidi ya Yanga. Nini ambacho umekiona? Matokeo yalikuwa ni sare michezo yote miwili, ambaye ameenda kwenye fainali aliamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Nini umekiona kwenye zile game kabla hajafika kwenye game ya fainali ambayo inachezwa leo?
Ukianza na nusu fainali ambazo zilichezwa siku chache nyuma, ukianzia fainali ambayo ilipigwa mapema ya Young Africans na nusu fainali ya mapema ya Young Africans na Mtibwa Sugar ni moja kati ya nusu fainali na moja kati ya game ambazo zilikuwa nzuri za kutazama, zilikuwa zina hamasa kweli kweli. Ukiangalia katika ile game ilikuwa moja game ya ushindani. Ukiangalia katika vikosi vyote viwili waliweka wachezaji wao, Young Africans walijaribu kuweka wachezaji wao wa kikosi cha pili ambao hawapati nafasi sana ya, lakini pia kwa upande wa Mtibwa waliweka kikosi B ambao ni vijana chipukizi wenye talent kubwa. Ukianza kwa aliofunga goli na alioamua mchezo kwa mikwaju ya penalty ya Kibwana Ali Shomari, fullback wa pembeni. Na historia nzuri katika soka la Tanzania ambapo katika soka la Tanzania alitokea Serengeti Boys akiwa anacheza Mtibwa, lakini pia amepanda na ni kapteni msaidizi wa timu ya taifa ya vijana ya chini ya umri wa miaka 20 ambayo ni Ngorongoro Heroes, na ina mafanikio, ana mafanikio kwa kweli kijana yule. Lakini pia center half wa katikati aliyokuwa ni Dickson Job ambaye ndo kapteni wa tangia anatoka Serengeti, kina Kabwili wale kina Nkomola ndo kapteni wao. Dickson Job alipiga kazi nzuri naye alipiga mkwaju wa penalti na akafunga. Lakini pia kule mbele safu ya ushambuliaji ilikuwa inaongozwa na Rifat Hamis ambaye baadaye walikuja wakafanya mabadiliko akaingia Jafari Kibaya. Ni mkongwe ingawa sio sana, yani ni kijana mwenye historia nzuri Jafari Kibaya, na ni mkongwe wa mashindano ya Mapinduzi amecheza, hii ni mara yake ya pili. Kwa ni moja ya nusu finali ambazo zilikuwa nzuri, lakini changamoto kubwa ilikuwa kwa upande wa Young Africans. Young Africans walidominate mchezo na wakaongoza, lakini kuna mambo mengi yameongelewa katika hii mechi kwamba wakongwe wa soka hapa Tanzania wameongelewa, wamesema kwamba Young Africans kuna baadhi ya wachezaji hawatambui thamani yao katika Young Africans na wanashindwa kutekeleza majukumu yao.
Katika ile game tuliona matokeo ya mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar yaliisha kwa sare ya bao 1-1. Kwanza nataka kujua kiufundi nini ambacho kilipelekea hadi ile game kuisha kwa sare ya 1-1. Mchezo Yanga walizidiwa ama Mtibwa waliwazidi wapi Yanga? Na tusizungumzie kwanza penalty, tuzungumzie matokeo ya uwanjani kwanza.
Ya matokeo ya uwanjani ilikuwa ni 1-1 ambapo Young Africans waliongoza, lakini pia katika kuna utoto uliotokea katikati pale dakika za mwisho ambazo dakika 15 za mwisho ukiangalia Young Africans walianza kuchezea mpira baada wanavyokuambia mtoto mmoja sio mtoto. Sasa Young Africans walikuwa wanaongoza goli moja, hawakujua hawakuheshimu Mtibwa Sugar. Sasa ile goli moja walidhani ndo labda wameshamaliza mechi, lakini ilikuwepo bado, it is not done until it's over. So Young Africans wali kidogo tuseme kama walibeza
Walizidiwa kimbinu au walidharau game?
Hawakuzidiwa kimbinu kivile, lakini walidharau. Tuseme yani tutumie kauli nzuri kwamba walidharau game. Walidharau wachezaji wao, baadhi walidharau. Ukiangalia Faisal walikuwa na nafasi ya kushambulia, lakini wakawa wanapiga mpira, wanapanda panda mpira ambapo ilikuwa haina haja, ilikuwa anatakiwa ongeze goli. Ukiwa na goli tatu, ukiwa na faida ya goli tatu, hata ukiuchezea hivyo mpira ni sawa, lakini goli moja ilikuwa ni sio kitu. Goli linaweza kadusha dakika yoyote ile. Unaona? Lakini wakaja wakateka advantage Mtibwa, wakashambulia mara ya kwanza, ikawa akawa ameokoa ile captain ya Kevin Yondani aliokoa, baadaye wakashambulia mara pili, lakini mara tatu ilivyotokea basi wakaenda wakapata kona ambayo ile kona ilikuja ikazaa ikaja ikazaa goli, ambapo katika ile goli pia Young Africans katika ile kona Young Africans kidogo walikuwa wameshadharau, walikuwa wanaona mechi ishaisha kwa sababu ilipigwa, hakuna mchezaji yote alienda kumkaba Kibwana Shomari, na matokeo yake ikapigwa short pass na akafunga ile goli.
So fundi wa wachezaji wa Mtibwa kuona kwamba Yanga walijaa wengi kwenye goli lao, kwa nini kona tusiipige nje na wao ije kuzaa goli?
Unaweza ukasema pia ni mambo ambayo anafanya mazoezini na ni ufundi pia, lakini ukiangalia kwa Young Africans walikuwa shabeza, walikuwa shaona wamemaliza mechi.
Basi tubaki hapo hapo, Angalia pia game ya Simba dhidi ya Azam, nayo iliisha kwa sare. Kiufundi nani alimzidi mwenzake kiwanjani?
Ya ile mechi ukiangalia on paper Simba walikuwa juu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 80 mpaka dakika ya mwisho. On paper walikuwa juu Simba, lakini pia uzoefu na spirit ya wachezaji wa Azam, ambapo Azam ukiangalia kwa kiufundi walikosa watu wao muhimu watatu, almost wanne. Ukiangalia kwenye defense side alikosekana Gray Morris ambaye alikuwa anamuuguza mkewe, lakini katikati pia walikosekana Mudathir Yahya, lakini akakosekana Shaban, akakosekana Shua Boy, Salum Abubakar Shua Boy. Kwa ni watu ambao ni muhimu kweli katika kikosi cha Azam na ni muhimili kabisa katika kikosi cha Azam. So kukosekana kwao wakaingiza vijana ambao walienda wakafanya kazi nzuri. Ukiangalia pale katikati kabisa walijitahidi kwa kiasi chake, ingawa alizidiwa na kiungo cha Simba Sports Club, lakini pia uachi kumpa credit goalkeeper Laza Kabalola ambaye ni goalkeeper Azam, alifanya kazi nzuri na akaokoa michomo mingi katika mechi hiyo. Na lakini pia Simba walikuja vizuri na hata katika asilimia za possession za Simba Sports Club walikuwa juu zaidi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili.
Tuzungumzie mchezo wa fainali leo jioni usiku, niseme hivyo, mechi kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Kwanza, nani unahisi ana kikosi bora kuliko mwenzake?
Ya kikosi bora ni siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni kikosi bora, lakini kikosi bora ni Simba ana wachezaji wazuri, ana wachezaji wazuri. Ukiangalia Simba amepeleka mziki wote, yani amechukua wachezaji wote wanaocheza kikosi cha kwanza na amepeleka kule. Ukiangalia Meddie Kagere, hauwezi yani ukianza kulinganisha mchezaji mmoja mmoja, thamani ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba na Mtibwa Sugar, almost Simba yuko juu. Lakini ukibaki hapo hapo katika upande wa Mtibwa naye kuna vijana ambao wanapewa nafasi na watatumia ile fighting spirit. Labda nikupe mfano mmoja. Kuna klabu moja ya mwaka jana ya Uholanzi nadhani imefanya vizuri kweli katika Champions League ambayo ni Ajax Amsterdam, na katika hatua za mwisho wanatoka, walipambana kweli kweli, walipambana wakawatoa wale Juventus kama unakumbuka. Sasa ukiangalia Ajax, aina ya wachezaji waliokuwa nao ni wachezaji wa vijana tu wadogo wenye nini? Wenye spirit na nguvu ya. Lakini waliwatoa ambao ni wakina Juventus tena ya Cristiano Ronaldo, wakina Pjanic, wakina Cherin, wakina wachezaji wengi wa Kongo ambao wako pale katika kikosi cha Juventus, lakini waliwatoa.
Tubaki kwenye Mapinduzi. Tumezungumzia vikosi, kipi kwenye kikosi bora? Kimbinu, unahisi mwalimu gani anaweza akamuini mwenzake akicheza aina gani ya mchezo, ama nani atakuwa mshindi kwenye game leo? Kwa maana tunachambua tupate kujua nani anaweza akamuini mwenzake akitumia aina gani ya mchezo.
Ya kimbinu mbinu zinakuja uwanjani, cha kwanza zinakuja uwanjani na approach ya mchezo unavyoendelea, lakini kimbinu makocha wote wako vizuri kuanzia katika Van nani huyo kocha mpya wa Simba ana historia ya kufundisha vilabu vingi na vikubwa zaidi hata Simba, na naweza ukasema kimbinu yuko vizuri, lakini pia kocha wake msaidizi huwezi ukamwacha, anaijua vizuri historia ya soka la Tanzania ambaye ni Suleiman Matola, lakini pia anajua jinsi ya vijana, jinsi ya kuwatreat vijana. Na ukiangalia kwa upande wa pili Mtibwa leo anaingia na vijana katika mechi ya leo. Ya, na sasa Matola ni mtu mmoja ambaye amekuza vijana, ukiangalia kina Hamisi Said Ndemla, kina Juma Ajib. Sasa kimbinu unaweza ukasema, na pengine pia uwezo ukamwacha kumbeza Zuberi Katwila. Zuberi Katwila ni mmoja wa kocha ambaye anafundisha kweli vijana. Vijana ukiangalia kikosi kwa asilimia kubwa vijana wengi wanapitia Mtibwa, Azam, Mtibwa, Azam, na wengi wanatoka Mtibwa ndio wanaenda kununuliwa Azam. Sasa Zuberi Katwila yuko vizuri katika kufundisha. Sasa kimbinu wanaweza wakabalance, lakini sasa atakayecheza vizuri na atakayecheza vizuri katika mchezo huo ndo atakayepata nafasi ya kushinda.
Unaonaje mchezo kwa ujumla kabla tujauacha?
Kabla tujaacha mchezo kwa ujumla, mchezo utakuwa ni ushindani kwa sababu ni fainali, lakini kuna kauli moja alotoa Hamadu, kama unamjua yule kiungo na Mzanzibari yule, ametoa kauli moja kwamba sisi mchezo wetu wa fainali ulikuwa ni mchezo wa Yanga. So unaonekana kabisa Mtibwa Sugar wanaingia katika fighting spirit na wakiamini make mara yao ya mwisho wanacheza fainali wacheza na URA ya Uganda ambao alicheza mwaka 2016, lakini mwaka jana pia Simba amelipoteza kombe, kwa hiyo watakuwa na kiu ya kupata japo kikombe na kurudi nacho bara. Mwaka jana amepoteza kwa goli 2 na Azam, lakini Mtibwa naye mwaka ule kabla ya mwaka jana alipoteza. Sasa ni moja kati ya mafanikio ambayo Mtibwa anahitaji, kwa sababu ukiangalia FA bado ligi FA inaendelea, lakini pia kombe linaendelea, lakini focus yao kubwa inaweza kuwa katika hivi vikombe vidogo vidogo pia. Ndio.
Sawa. Tukiachana game hiyo ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar leo finali pale Zanzibar. Wiki hii tulikuwa na tanzia kidogo, taarifa ya kusikitisha, mchezaji Aggrey Morris amefiwa na mkewe. Mungu aweke roho marehemu peponi. Amin. Na Taarifa nyingine ni usajili. Yanga wanahusishwa kumsajili kiungo ambaye alishawahi kuichezea Simba ambaye kwa sasa yuko Kaizer Chiefs, James Kotei. Akitua Yanga, inawezekana suluhisho la safu ya ulinzi kwenye kiungo inaweza ikawa imekwisha ama
Kiufundi James Kotei ni mchezaji mzuri ambaye alishawahi kupita Simba na ameenda kupata exposure pia Kaizer Chiefs. Taarifa hizi zinakuja baada ya Young Africans kupitia GSM ambao ndo wadhamini wao au tuseme sponsor wao karibu sasa hivi GSM ambao wameingia mkataba wa kiufundi lakini pia kimaslahi baina ya Kaizer Chiefs na Young Africans wameingia mkataba ambapo mkataba ulikuwa inasemekana katika vyanzo vya karibu vya Young Africans kwamba James Kotei atakuja kwa mkopo Young Africans na ataitumikia kwa miezi 6 au na zaidi. Lakini taarifa ghafla zimekuja kubadilika ambapo tunataarifiwa kwamba hivi leo asubuhi amefika katika klabu ya Zesco James Kotei na anatarajia kufanya vipimo na jioni atatambulishwa rasmi. Anaweza kutambulishwa rasmi katika kunako klabu ya Zesco, ingawa angekuja Young Africans ingekuwa faida kwa Yanga kwa sababu Yanga anakosa kidogo mtu wa chini, kwa sababu ukiangalia Papi Shishimbi anapenda sana kucheza in front, lakini angekuja Yanga kiufundi angecheza Papi, angecheza namba 6, angecheza double pivot ambapo holding pale angecheza Shishimbi na James Kotei. Unaona? Kwa sasa ukiangalia kwa Abdulaziz Makame, Abdulaziz Makame ni mzuri, ni mchezaji mzuri, anaweza kupiga long balls, ana kila sifa, lakini ana mapungufu ambayo katika timu nyingi anaigharimu sana Young Africans. Ndio maana unaona Young Africans mabeki nani mabeki wao wanakuwa wanakaribiwa na washambuliaji wa timu pinzani. Sasa huyu Abdulaziz Makame ni anakuwa anapoteza sana mipira na sio mzuri katika kukaba. Sasa angekuja Kotei angecheza double pivot na Shishimbi, nadhani Young Africans wangepata spirit ya kusogea mbele kabisa na kuwa na uwezo mzuri wa kucheza.
Wiki hii pia ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea kwa michezo kadhaa. Moja ya michezo ambayo ilipigwa ni JKT Tanzania ambaye alikuwa mgeni wa Mbao FC na mechi kuisha kwa sare magoli 2-2. Longa TV ilikujia moja kwa moja na ilikujuza matokeo hayo. Pia Coastal Union alitoka suluhu pia na Biashara United na baadhi ya michezo mingine ilipigwa. Tuame Tanzania, twende.
Kabla hujahama, kuna kipindi cha mwisho tulitoa tetesi za usajili kwamba Singida United amechukua baadhi ya wakongwe ambao wameshiriki katika ligi yetu ya Tanzania ambao ni Haruna Moshi Boban, na ndio yameleta mafanikio ya wameshinda jana. Jana wameshinda, walikuwa wanacheza na Ruvu Shooting, wameshinda goli moja ambao sasa inawapushi kutoka ile nafasi ya 20 na kuwasogeza pengine ambapo wangeweza kupata mafanikio zaidi. So wakongwe wamewezesha kwa kweli.
Wakongwe wameenda kuonyesha kwamba soka linachezwa hivi. Kule kuna Haruna Moshi, Chuji yupo kule, kuna wakongwe wameenda kuiongezea chachu wale vijana ambao walitakiwa wa boost. Hiyo imetokea hata AC Milan baada ya kuingia Ibrahimovic ameenda kuongezea kitu Kadabla.
Ya Kadabla ambapo jana ameweza kumtoa machozi commentator wa kule Italy baada ya kufunga bonge moja la goal katika ligi hiyo.
Yeah. Sawa, tubaki huko kwa Italia. Game ya AC Milan dhidi ya Cagliari ilikuwaje kwako?
Ilikuwa ni moja ya mechi nzuri ambayo zilichezwa kule na inaonekana baada ya kauli aliyoitoa Ibrahimovic kutua AC Milan kwamba aliulizwa na katika press moja ya waandishi wa habari kwamba unajisikiaje kucheza na mchezaji bora wa dunia katika ligi moja. Alichokijibu Kadabla kama anavyojulikana akasema, mimi kwani mimi nacheza Messi yupo huko katika ligi hii. Mimi nachotambua mimi Messi ndo mchezaji bora dunia hii na ndo ana Ballon d'Or na tuzo zote za FIFA anazo na anacheza Spain. So mimi sitambui kama huku Serie A kwamba kuna mchezaji bora wa dunia. Sasa ile kauli ilienda moja moja kamfacilitate Ronaldo, na Ronaldo ile kauli ameichukulia kama changamoto, lakini pia imeiboost ligi ya Serie A, ambapo pia Kadabla alisikika katika vyombo vya habari anasema bila mashabiki 70,000 haendi kucheza uwanjani, na pia mashabiki walienda 70,000, so alienda na akafanya maajabu yake jana.
Ligi kuu soka nchini Uingereza, Liverpool dhidi ya Tottenham Hotspur. Liverpool apewe kombe lake.
Uwezo ukasema Liverpool apewe kombe lake kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na ni muda wote matokeo yanatoka. For instance, Liverpool leo hii uwezo ukajua nini kinatokea. Tuna historia nzuri kwamba kuna katika kikosi kimoja unaweza kupata majeraha 6 au 5. Leo hii anaumia Alisson Becker, anakuja anaumia Van Dijk, anakuja katikati pale katika midfield anaumia labda Fabinho, Ana pale mbele anaumia mmoja labda Mane ambaye yuko vizuri katika safu ya ushambuliaji. Uwezo ukasema tena Liverpool labda akikutana na Man City anaweza akamchomolea Man City. So uwezo ukasema moja kwa moja kwamba Liverpool apewe kombe lake. Bado mechi ni nyingi, mechi 21, amechukua mshindi mzuri. So Liverpool amefanya vizuri kwa kweli, lakini uwezo ukasema moja kwa moja tumpe kombe lake. Ingawa consistency yake ya michezo anaendelea nayo ni mizuri, na akiendelea hivi basi haina haja tumpe kombe lake.
Kwako mchezo wa Liverpool na Spurs ulikuwaje?
Bonge moja la mechi ambalo lilichezwa, lakini pia inakuja kuonekana ile spirit kwamba spirit ya kushinda kila mechi ya Antonio Conte, lakini pia uwezo mkubwa na credit kubwa za Firmino ambaye alifunga goli katika mchezo huo tunaweza tukampatia. Lakini all in all Tottenham alijitahidi na walicheza vizuri. Jose Mourinho ni mmoja kati ya makocha wazuri na alithibitisha kwamba yeye ni kocha mzuri. Anasema kwamba Jose Mourinho kwamba they have lucky, they have good luck, kwamba our Liverpool wana lucky nzuri mwaka huu, so angeweza kushinda ile mechi.
Liverpool wana bahati mwaka huu, ni kauli ya Jose Mourinho. Fact tu, Liverpool kacheza michezo 21, ana pointi 60, amecheza michezo 23, ana pointi 61. Na pia kuna ingizo jipya Jose Mourinho alitambulisha, beki wa kati anaitwa Tanganga. Ulishuhudia kiwango chake?
Ni moja kati ya mabeki wazuri Tanganga, na nadhani alitokea B kama si ya Tanganga alionyesha kiwango kikubwa kweli kweli katika mchezo ule na akiendelea hivi nadhani atakuwa ni moja kati ya mabeki ambao wanaweza kuisaidia Spurs, kwa sababu Spurs sasa hivi imekuwa kidogo wale Vertonghen na Edward wamekuwa wanahusishwa na vilabu vingi vikubwa barani Ulaya kwenda kuchezea, so anaweza kawa Tanganga kawa msaada mkubwa.
Leicester City dhidi ya Southampton. Kwako ilikuwaje hiyo game kabla hujamaliza game ya Man City ya jana usiku?
Mechi ya Leicester City na Southampton, moja kati ya mechi nzuri ambazo zilichezwa katika pale katika uwanja wa Leicester, so ni moja kati ya mechi ambazo zilikuwa zina ushindani kwa kweli.
Game ya Man City ya jana ambayo tunaweza kumaliza nayo.
Bwana, jana game ya Man City na Aston Villa ambapo Man City alishinda goli 6-1, ambapo Man City wanaendeleza nao wanasaka zile mbio za kuchukua kombe la ligi kuu barani nanili kwa mfululizo mara tatu, ingawa bado Pep Guardiola akiwa anahusishwa na tetesi za usajili kwenda Barcelona, lakini pia yeye kasema alichokisema yeye juzi kwamba hawezi kufundisha Man United, ni bora kalime au akacheze gofu au akafanya mapumziko. Sasa Pep Guardiola yuko katika wakati mgumu, anakuwa kichwa chake jinsi gani atamfikia Jurgen Klopp, na Klopp bado anaonyesha consistency ile ya kuendelea. Lakini katika mechi hiyo rekodi imewekwa Sergio Kun Aguero anaweka hat-trick ambayo inakuwa hat-trick ya 12, lakini pia anafikisha magoli 117 ambayo analingana na Frank Lampard wakiwa wameachwa na Alan nani yule ya Alan Shearer nao wakiwa wanaongoza kule. Sasa ni bonge moja la mechi ambalo tuliliona jana, pia kiungo kizuri kikionyesha na Kevin De Bruyne, lakini pia pale kiungo katikati David Silva wakiwa wanacheza mpira mzuri. Sasa ni mechi ambazo kidogo zina facilitate Man City kuelekea katika kusaka zile taji za ubingwa.
Mimi naitwa Faridi Miraji bwana. Hiki kilikuwa ni Kijiwe, sehemu ambayo umepata stori nyingi sana. Mimi pamoja na Kili mchambuzi wangu wa
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.